Huyu jamaa alikuwa amepitia maisha mengine magumu, yani mpaka alikuwa amekata tamaa ya kuishi, lakini maisha yake yalibadilika baada ya kuwa ameokota hii kalamu ambayo ilikuwa ni ya ajabu. Mara kila kitu atakachokichora kilikuwa kinatokea ukweli, yani kila kitu ambacho atachora kinatokea. Maisha yake yalibadilika kutokea pale, mwamba alikuwa bonge la tajiri yani. So before tuanze unyama, ningependa uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kile unyama nitakaposti, na utakapofanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma yani. Yaani utakuwa on the top, kila movie nitakayoachia wewe ndio utakuwa wa kwanza kuipata na utakuwa una enjoy vitu kama hivyo. So kama umesubscribe na kutana na notification bell, acha tuanze unyama. Huu unyama unaanza kwa kutuonyesha jamaa wetu kwa jina la Ken, alikuwa yuko zake mitaani, alikuwa anachora huyu bidada hapa ili apate chochote kitu. Mara kukaingia huyu jamaa kwa jina la Lichi. Huyu jamaa ni best yake, na yule mpenzi wa huyu Lichi ambaye yuko pale kwenye gari alikuwa ni mpenzi wa huyu mwamba kwa jina la Kien, lakini kwa sababu huyu Kien hakuwa na pesa, huyu bidada akamwacha na akaenda date na huyu rafiki yake Kien ambaye ni Lichi. Wewe tafuteni pesa wanangu, hii dunia iko fair. Sasa huyu mwamba kwa jina la Lichi ni mchoraji pia, lakini si mchoraji bora. Sasa wewe wamtumia huyu mwamba kwa jina la Kien, anamletea pesa ili amchoree michoro bora, alafu yeye jamaa anaenda kuuza kwa matajiri. Maana huyu jamaa kwa jina la Kien hajulikani, so hawezi peleka michoro yake ikanunuliwa. Sasa huyu jamaa huwa anampatia tu 5% alafu 95% yote inakuwa yake. Yaani jamaa anateseka kinoma noma. Sasa jamaa baada ya kumaliza kazi zake ile amefika hapo kwenye ile gari lake kuangalia gari lake likawa limeharibika. Jamaa aliumia kinoma noma, ikabidi tu atembee. Alitembea sasa kufika huko nyumbani balaa lingine nalo likaanza. Maana huyu landlord wake alikuwa anamdai pesa ya mwezi uliopita na leo ilikuwa ni tarehe 1. Sasa ikabidi amlipe tu na akawa amemlipa hiyo kodi ya mwezi uliopita. Sasa na kodi ambayo anafaa alipe tena ni ya mwezi huu ambao umeanza na ni tarehe 2. Sasa ni kesho yake tayari. Sasa jamaa kama amejichenga ile pesa ambayo alikuwa amebaki nao akaenda mpaka kwenye huyu mwalimu wa shule akawa amekuja kumuelezea kuwa
angeomba msaada wake, maana kulikuwa kuna mashindano ya watoto ambaye yatatokea kwenye shule ambayo mwalimu anafundisha. Sasa alikuwa jamaa angeomba huyu jamaa ampatie nafasi hadi auze ile michoro yake, lakini jamaa alichukua zile pesa alafu akamwambia hakuna kazi kama hiyo ambayo naweza nikakusaidia. Huku tunajua kwa bidada ambaye huyu jamaa anamcrushia sana, yani anamkubali kinoma noma. Sasa jamaa alikuwa anakuja mtembelea huyu bidada, anafanya kazi ya masaji na mambo ya kunyoa nyoa watu vitu kama hivyo. Sasa jamaa akufika hapa akapata huyo demu alikuwa anabuliwa, kuna watu bana wana misbehave hapa, yani wanamuonesha dharau. Sasa jamaa akawa amekuja saidia, lakini msaada wake haukuonekana, maana jamaa ana nguvu, aliwekwa mangumi na wale majamaa, yani walimpiga kinoma noma, na baada pale ndo mwenye ambaye alikuwa ameenda peleka msaada akawa ndo ashasaidiwa, yani ilikuwa mbaya kinoma noma. Lakini baada ya mwamba ameletwa nyumbani na huyu bidada, mwamba alikuwa amemwambia bidada, alikuwa nimekutafuta kwa ajili ya kukupatia zawadi. So mwamba alikuwa amemtolea viatu bidada ili ampatie. Bidada alifurahia sana. Huyu bidada japokuwa ni kipofu, lakini alikuwa ana enjoy tu venye mwamba anamjali. Sasa mwamba baadaye alikuwa yuko huko nje akiwa na rafiki yake alikuwa ametulia, wanajadiliana kuhusu venye maisha bana nawapeleka. Sasa kama amekunywa pombe mpaka usingizi ukawa umewachukua, lakini baada ya kuwa usingizi umewachukua kulitokea spaceship fulani pale, yani zile ndege ambazo zinatumiwa na maeli, na wale maeli walikuwa wamefika paka pale nyumbani kwake kwenye ile michoro ambayo ilikuwa iko. Sasa jamaa alikuwa anaona kile kitendo, akawa anachukua kamera venye kunaendelea, lakini baada ya muda wale maalien walishtukia, alafu wakawa wamekimbia. After kukimbia ulikuwa ameacha kalamu fulani hapa. So yule mwamba akawa anachukua ile kalamu pale. Tunatupa siku iliyofuata jamaa akawa ameamka, alafu akamuelezea rafiki yake kuhusu kitu ambacho kilitokea pale jana usiku, kwa kulikuja ma alien, yani viumbe vya ajabu, alafu vikawa vimeacha ile kalamu. So rafiki yake akamwambia mwacha wazimu wewe, ma alien watoke huko waliko hadi kwenye nyumba yako. Sasa jamaa akawa hamuamini, akawa amemwambia kuwa kuna mtu anataka kuchora huko nje, aende akachore, aache mambo yake ya kipuzi. Sasa baadaye jamaa alikuwa amejichenga ngoja mpaka huku, akawa amechora huyu bidada, alafu after amechora kulikuwa kuna kitu fulani amechora kutoka kwa ile picha, lakini akashangaa vile anachora kile kitu kama kimeanguka pale chini. So jamaa akachukua ile kalamu akachora ile tunda kwa aina la apple, ile apple likatoka kweli. Jamaa akashangaa, hii nayo vipi tena? Jamaa akawa amejichenga ile aje amwambie rafiki yake kuhusu ile kalamu. Rafiki yake akamwambia wewe una wazimu nini? Lakini ile wakiwa wanabishana, jamaa akawa amechukua karatasi hapa akachora dhahabu ili amuoneshe yule jamaa kama kitu ambacho anamuelezea ni ukweli. Sasa ile wakiwa wanabishana hapa, after amechora ile dhahabu hakuna kitu ambacho kilitokea. Sasa kuna yule landlord wake akawa ametoka huko nje, nyinyi mbona mnanifanyia kelele alafu rent hamlipi? Sasa jamaa wakawa wameshtuka ile wakiwa wanarusha ile karatasi, kumbe ile dhahabu ilitoka kule nje afu ikawa imempiga yule mzee. Yule mzee akawa anafoka mmenipora na vitu gani hivi? Jamaa akaona ile ni dhahabu, jamaa hawakuwa wanaamini bana. Jamaa akasema sisi tumetajirika, tumetajirika wanangu, kwani tumetajirika. Sasa jamaa wakawa wamechora dhahabu nyingine kubwa ili Waone kama itatokea kweli. Lakini kitu cha kustajabisha, ile dhahabu ilitokea kweli. Jamaa wakasema vizuri. Sasa jamaa wakawa wameamua wachore nyumba, lakini cha kushangaza kulitokea nyumba kweli bana. Watu wakawa wameshangaa, wakawa wameita polisi bana, kuna vitu vya ajabu ambavyo vinatokea, nyumba imemea tu yenyewe. Polisi wakaja wakauliza kuna kitu gani hapa ambacho kimetokea. Sasa jamaa akaona hii ni hatari. Sasa jamaa akawa ametumia ile kalamu kumeza ile nyumba kutoka kwenye kile kitabu, lakini ile nyumba sasa ikawa imepotea. Sasa hao majamaa wakasema cha kufanya hapa, inabidi sisi tusichore nyumba, maana watu watatushtukia. Tutabidi basi tuchore kama pesa kama zote, ili hizo pesa zitokee, tutumie hizo pesa kununua nyumba ama magari na vitu kama hivyo. So akawa wameamua wachore mamilioni ya pesa ili atokee wayatumie, lakini baada ya kuchora yale mamilioni ya pesa pale walishangaa zinatokea namba, kwa wanashangaa sasa, baada ya zitokee pesa moja zinatokea namba, ili wameshangaa vile, wanageuka wanaangalia nyuma, hawakuamini mabunda ya pesa matrilioni mamilioni yalifanya kumwagika nyuma yao. Yaani wale wamba walifurahi kinoma, akisema basi ndo maisha. From that day wamba akawa anatakata cheki jamaa kama mpango ya Father Christmas, mpaka yule landlord wao akawa anashangaa. Sasa huku tunapokuwa ule mwamba kwa jina la Lichi ambaye ni rafiki yake yule mwamba ambaye alimchukua demu wa yule mwamba kwa jina la Kien. Sasa wakawa wankuja nunua nyumba. Mwamba alishangaa kumuona Kien, alafu jamaa ndo anatoka chicha, lakini wakawa wamejisemea maybe ankuja tu angalia tu mazingira, so leo jamaa ni mshamba hapa. Lakini ile cha kushangaza ambao hawakuamini kabisa, wakashangaa ati mwamba alikuwa anakuja nunua nyumba na akanunua nyumba kweli bana, hawakuamini. Sasa wakawa wanajiuliza huyu jamaa hizo pesa amezipata wapi? Baada ya lile tukio mwamba akawa ameandaa sherehe fulani ili aje ampropose huyu bidada ambaye huwa anamkubali sasa, huyu bidada ambaye anaitwa Megi. Lakini baada ya kuwa ameandaa ile sherehe, mwamba akawa anatoa pete ili amvalishe ile bidada kwa jina la Megi. Yule bidada alikataa bana, jamaa akawa ameaibika kinoma noma. Bidada akawa amemwambia mwamba kuwa bana, mimi sitaki uje ushikwe sababu yangu, maana mimi najua haukuwa na pesa na hizo pesa zote umezipata wapi? Sasa mimi sitaki uje ushikwe na polisi, nataka uregeshe hizo pesa za watu ndio tuelewane, ndio kama hii relationship iendelee. Lakini mwamba akamwambia mimi sijaiba, na wewe mwenyewe unajua kabisa mimi sina tabia ya wizi ama kufanya hivyo vitu kama hivyo, so mimi sijaiba. Lakini bidada akawa hataki kumuelewa pale. Alafu ile ukiwa anaongea, kuna ile ndege ambayo ilikuja ikaleta wale maalien ambao waliangusha ile kalamu, ilipita pale juu yao na hawa hawakuwa wameiona. Umeona sasa? Lakini huyu jamaa akawa ambidi amuelezee bidada chenye kilitokea hapa, akawa amemwambia kuwa yeye hajafanya tukio lolote la wizi, lakini kuna maalien ambao walikuja wakaangusha kalamu na ile kalamu ndo hiyo ambayo akashamuonyesha. So after pale jamaa alikuwa ameanza zoezi la kuchora macho ili huyu bidada ile hali yake ya kuona irudi kama kawaida, kama venye watu wengine wanaona. Lakini after mfano vile yale macho yalitokea kwenye hiki kibega cha rafiki yake pale. Jamaa alikuwa anasikia alie. Lakini after wamefanya lile zoezi, kitu cha kushangaza yule bidada kwa jina la Megi alipotea. Lakini baada ya kupotea jamaa alikuwa mpigwa mbuto, akasema sasa itakuwaje hapa? Ile picha ambayo alikuwa amechora pale mbele ilitokea na yule bidada akatoka pale kwenye ile picha akaja mtu kama ukweli na akawa anaona. Wamba walifurahi kinoma. Sasa kutokea pale jamaa alikuwa amejishindia mtoto mkali. Alafu sasa ndio ulikuwa ni mwendo tu wa viwanja. Yaani ulikuwa anatembea kila mahali. So na leo bidada alikuwa hajaiona vitu kama hivyo. So jamaa alikuwa anachukua ile fursa kumfanya yule bidada awe na furaha, yani anampeleka kila mahali ambapo bidada hajawahi enda, kila kitu ambacho hajawahi kiona. Mwamba alikuwa amejulikana sana. Lakini sasa kuna habari ambazo zilikuwa zimegonga vichwa vya habari, maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea vya ajabu. Kuna pesa ambazo zimepotea banki na hakuna mwizi ambaye ameonekana, na kitu cha kushangaza zaidi, kuna bidada ambaye amepatikana ni kipofu na yani hajagusa, ameamka tu macho hana. Yani hizo habari ilikuwa yani zimechanganya sana polisi. So kuna mtu ambaye alikuwa anashukiwa na mtu mwenyewe ambaye anashukiwa alikuwa ni mwamba wetu Rich. Maana watu walikuwa wanashangaa amekuwa tajiri yani ghafla, na jamaa hakuwa na mchongo wote wa maana, hakuwa na kazi yote ya maana ambayo ingemfanya kuwa jamaa awe tajiri. So wakawa wameamua kitu cha kwanza cha kufanya ni hicho cha kumchunguza. Sasa ndo maafisa wa polisi wakaonyeshwa ile video ambayo zile pesa zilipotea kule benki, yani kama ni mzimu. Mpaka kwa wameshangaa, hii kitu imetokea imekuwa kuaje ino? Mbona kama kini macho? Wakamwambia ndio hivyo, lakini kuna mtu ambaye anashukiwa. So kitu cha kwanza ambalo alikuwa wameamua kifanye ni hicho cha kumfuata mwamba wetu kwa jina la Kien, maana huyo ndo alikuwa mshukiwa wa kwanza, maana huyu jamaa kwa tajiri yani na haeleweki kama pesa mpatapi na hakuwa na mchongo yoyote wa maana. So maafisa wa polisi jamaa walimfuata huyo jamaa na wakamwambia kuna uhalifu ambao unafanyika na wewe ndio mtu ambao unashukiwa, so tunataka utuelezee kinagaubaga kama unahusika ama huhusiki, na kama hauhusiki utuelezee hizo pesa ambazo umezipata zimetoka wapi, mbona umekuwa tajiri ghafla hivyo, kwa nini? Da, ndio mwamba akaona basi hii itakuwa hatari na nikiwa degedege mimi nitashikwa. So ndio mwamba ameonyesha uwezo wa ile kalamu yake ambayo Aliwachorea gari hapa, na baada ya kuchora ile gari likawa limetokea ukweli, mpaka wale maafisa wa polisi wakawa wamepigwa na butwa. Ah, hasa ndo mwamba wakawa wameamini kuwa yule mwamba basi hahusiki kwa yale mambo ambayo yanatokea ya ule wizi, ndo wakasema sawa, sisi tumeachana na wewe. Lakini baada ya wale mapolisi kuondoka, huyu jamaa wetu kwa jina la Kien ndo alirealize kuwa ile kalamu haiform vitu, yani haitengenezi vitu, yachukua kitu kimoja kutoka hapa ipeleke kitu kingine. Kama tuseme ameandika kama milioni 200, zile pesa ambazo ziko kule banki zinapotea kutoka banki ndo zinakuja kwake. Sasa jamaa ndo kawa amejua huo kweli wenyewe ndo huo, maana baada ya hata yeye kuchora ile gari ili aoneshe wale polisi uwezo wa ile kalamu, kutokea habari zingine ambazo walikuwa zinasema kuna gari ambayo impotea na hilo gari ambalo impotea ni aina ni ile ile, mfano ni ule ule, rangi ni ile ile. So ndo kwamba kwa amejua ukweli kuhusu kile kitendo. Haya, lakini baada ya pale yule bidada ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa kitambo ambaye alikuwa alimuacha sababu yule mwamba kwa jina la Lichi, kisa huyo jamaa wetu kwa jina la Kien hakuwa na pesa, alikuwa anakuja kwa huyu mwamba kumwomba msamaha na kumwambia, "Oh, mimi sikukuacha sababu hati hukuwa na pesa, mimi nilikuwa nakupenda, lakini ni familia yangu ndo iliforce mimi niolewe na yule kwa sababu nilikuwa niko na yeye ati tunavunja heshima nyumbani." Lakini mwamba hakuwa na kinyongo na huyu bidada na akamkubalia kuwa ataishi hapa kwake, lakini si kama wapenzi. So ndo yule bidada amemuuliza huyu mwamba kuhusu ule utajiri wake, bila kujua yule bidada alikuwa ametumwa na huyu mwamba kwa jina la Lichi ili ajue kwa nini huyu jamaa amekuwa tajiri kwa muda mfupi hivyo. Ndio yule mwamba akamuelezea kila kitu, lakini yule Lichi alikuwa anafuatilia zile habari, maana yule bidada alikuwa anakuja na kamera pale ambao huyu mwamba kwa jina la Kien hakuwa anajua. Sasa baada ya pale kuwazuga, yule Lichi alikuwa anajua kila kitu na akawa amekuja mpaka kwenye nyumba ya huyu mwamba kwa jina la Kien na akaiba ile kalamu na akapotea nayo. Da, sasa ile mwamba alipokuwa amerudi huku ndani kwake kuangalia ile kalamu kwenye iko, kufika ile kalamu ikawa haiko bana. Mwamba wetu alikuwa na stress, maana mbali na kwa yule jamaa alikuwa amechukua ile kalamu, alikuwa ametoroka pamoja na yule mpenzi wake bana. Jamaa alikuwa na stress kinoma noma. Sasa yule mwamba akawa ametoroka na yule mpenzi wa yule jamaa pamoja na ile kalamu, na jamaa alikuwa ameamua kutumia ile kalamu kutimiza matakwa yake binafsi. Na matakwa yake ya kwanza ambayo alikuwa anataka kuyatimiza kupitia ile kalamu, jamaa alikuwa anataka mwanamke ambaye ni mzuri dunia nzima awe anamiliki yeye. Sasa jambo lile mbele ya ile kalamu jambo dogo sana, jamaa alikuwa ashafana vile yule bidada ambaye ni mrembo sana ambaye alikuwa amepewa tuzo huku, mara alipotea katika mazingira ya kutatanisha na akatokea kwenye mwamba yuko na jamaa akamwambia, "Wow, kweli kalamu ina maajabu na ukiwa nao utakuwa una enjoy. Sasa nimekuita hapa kwa sababu nataka kukuoa." Yule bidada kuambiwa vile akawa ashampiga huyu mwamba ngumi moja ya pua. Lakini leo akiwa bado wanazozana na yule bidada, mara polisi wakawa washafika kwenye ile sehemu ambayo walikuwa wako. Sasa wakawa wamemwambia huyu mwamba kwa jina la Lichi apeane ile kalamu ama watampiga marisasi wamuue, na kama hawatamuua watamchukua wampeleke gerezani. Lakini mwamba akawa anabishana nao, ile wakiwa wanabishana na huyu mwamba kwa jina la Lichi, mara wale ma alien kutoka ile sayari ambayo haijulikani wakawa washafika pale mahali, na after amefika wakawa wanataka ile kalamu yao, lakini Lichi akawa bana anaona akiwa na ile kalamu hakuna mtu ambaye anaweza akamtambia, lakini kumbe alikuwa anajidanganya. Lichi akawa ashanyongwa hapa paka akawa ashapeana ile kalamu bila hata kutaka bana. Jamaa akamwambia, "Chukueni kalamu yenu mniache hai bana we." Akawa ashapatia, lakini mbali na kuwapatia ile kalamu, jamaa akawa ashashikwa na wale ma alien na jamaa difirimbo ulembe kinoma noma, jamaa aliteswa kinoma noma. Baada ya ile tukio, mwamba akawa amewaeleza kile kitu ambacho kilitokea, naye ndio mwenye ambaye aliokota ile kalamu. Lakini mwamba kwa jina la Lichi sasa ndo aliona moto. Mwamba alipigwa yani mpaka akajuta kuzaliwa. Na baada ya lile tukio, yule alien akawa ashatumia ile kalamu kurudisha kile kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa na ile kalamu katika hali yake ya kawaida. Lakini kitu kizuri ambacho alikifanya huyu alien baada ya kufanya kila kitu, yani kuregesha kila kitu katika hali yake ya kawaida, huyu bidada kwa jina la Megi alimwacha akiwa na yale macho yake, na huyu bidada akawa bado anaona. Na hapa ndo nakuwa mwisho huu nyama hapa. Niambie umeuonaje huu nyama? Mimi naitwa Mr Now na ni Mr Now Recap TZ. Goodbye, tukutane katika video zitakazofuata.